Wa Kim Jong Un, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Yo Jong, ambaye pia ni afisa mkuu wa Korea Kaskazini, amesema satelaiti ya uchunguzi wa kijeshi ya Korea Kaskazini hivi karibuni itaingia katika obiti ya anga na kuanza kazi yake. Zaidi endelea kuwa nami nikufahamishe kwa mapana. Naitwa Adamu Hussein. Kulingana na shirika la habari la serikali KCNA, siku ya Alhamis, Kim Yo Jong, afisa mkuu wa Korea Kaskazini na dada yake kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, amesema wakati huu nchi hiyo inaendelea na mapambano ya kuhakikisha satelaiti yake hivi karibuni itaingia kwenye obiti ya anga na kuanza kufanya kazi. Kim alitetea kurushwa kwa satelaiti ya Jumatano iliyofeli na haki ya Korea Kaskazini ya kujilinda, akisema kwamba ikiwa kurusha satelaiti ya Korea Kaskazini italaaniwa, nchi zote ambazo tayari zimerusha maelfu ya satellite pamoja na Marekani zinapaswa kulaaniwa, akimaanisha kuwa kundi la majambazi katika taarifa hiyo. Korea Kaskazini inafahamu vyema hali ya muda mrefu ya makabiliano na Marekani na itafanya jitihada zote kuimarisha uzuiaji wa vita katika pande zote zinazojumuisha, taarifa ya KCNA ilisema. Taarifa hiyo iliongeza kuwa Korea Kaskazini haitabaki kuwa mtazamaji wakati Marekani na wahusika wake wataendelea na vitendo vya haraka vya kukiuka haki yetu ya uhuru. Mapema Jumatano, jaribio la Korea Kaskazini la kuweka satelaiti ya uchunguzi wa kijeshi angani lilishindwa wakati hatua ya pili ya roketi hiyo ilipofanya kazi vibaya. KCNA imeripoti ikisema kwamba roketi mpya ya gari la satellite Chollima-1 ilianguka kwenye bahari ya Magharibi ambapo ilipoteza mwelekeo kutokana na kuwashwa kwa injini katika hatua ya pili kusikokuwa kawaida baada ya hatua ya kwanza kutenganishwa wakati wa safari ya kawaida. Ripoti hiyo pia imesema uaminifu na uthabiti wa mfumo mpya wa injini ulikuwa chini na mafuta yaliyotumiwa yasiyothabiti na kusababisha kushindwa kwa misheni. Wakuu pamoja na wafanyakazi wa Korea Kusini walisema kwamba waligundua kitu kinachodhaniwa kuwa sehemu ya kile Korea Kaskazini ilichodai kuwa gari lake la kurushia anga katika bahari takribani kilomita 200 sawa na maili 125. Na hii ni katika upande wa magharibi mwa kisiwa cha Ocheong mwendo wa saa 2:05 asubuhi, na ilikuwa ndani katika masaa ya huko. Korea Kaskazini inasema kurusha satellite ambako kumefeli, inapanga tena kujaribu kutuma satellite nyingine ambayo wanaamini katika siku za hivi karibuni itafika katika kile walichokitaka kukifanya. Jaribio la Korea Kaskazini kuweka satellite ya uchunguzi wa kijeshi angani ambayo ilishindikana siku ya Jumatano, hatua ya pili ya roketi hiyo iliyoharibika ni wakati ambapo sasa wamefanya maboresho na kuongeza kuwa Pyongyang inapanga kutekeleza uzinduzi wa haraka iwezekanavyo. Roketi mpya ya satellite ambayo ilianguka kwenye bahari ya Magharibi ni kutokana na kushindikana ama kurushwa vibaya, na hii ni kutokana na ripoti ya KCNA, shirika la habari, ambapo imesema uaminifu ni wa sasa na itaweza kuhakikisha satellite hiyo inafika katika anga. Shirika la kitaifa la maendeleo ya anga la Korea Kaskazini limesema litachunguza kushindwa haraka na kutekeleza uzinduzi mwingine baada ya majaribio mapya. Hii ni kwa mujibu pia wa shirika la habari la Korea Kaskazini KCMA. Hata hivyo, wakuu pamoja na wafanyakazi wa Korea Kusini walisema kwamba waligundua kwamba Korea Kaskazini inataka kufanya majaribio na inataka kuhatarisha maisha ya watu wengine. Pyongyang ilirusha projectile ya anga na kusababisha tahadhari za dharura huko Seoul pamoja na Japan, wiki kadhaa baada ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kuamuru maafisa kujiandaa kurusha satelaiti ya kwanza ya uchunguzi wa kijeshi nchini humo. Inadaiwa Korea Kaskazini inarusha satelaiti yake kwa ajili ya kuchunguza mazoezi ya kijeshi yanayofanywa na Marekani pamoja na Korea Kusini na Japan, ili waweze kufahamu nini wanakifanya katika mazoezi yao katika kambi zilizojificha. Nchi zote mbili baadaye zilitoa taarifa kwamba walibaini kuwa hakuna hatari kwa maeneo ya kiraia kutokana na uzinduzi wa Korea Kaskazini wa satelaiti hiyo. Wachambuzi wamesema matukio ya Jumatano asubuhi yalionyesha matatizo kwa Korea Kaskazini na Kusini, kwa Pyongyang katika mpango wake wa anga na kwa Seoul katika mchakato wake wa tahadhari kwa umma.
Juhudi za anga za juu za Korea Kaskazini zimeshindwa mara kwa mara, ikionyesha kwamba ingawa uwezo wake wa kijeshi wa kivita unaendelezwa, uwezo wake wa kurusha anga za juu hauendelei kwa kasi ile ile ya maendeleo, alisema Malcolm Davis, mchambuzi mkuu katika taasisi ya sera ya mikakati ya Australia. Bado kuna mvutano kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini, lakini pia pamoja na nchi ya Marekani wakati huu. Kulingana na wachambuzi, wanasema kwamba wakati huu Korea Kaskazini inavyopeleka satelaiti zake angani inashangaza kwa sababu uwezo wa kurusha angani na mifumo ya makombora ya ballistic kimsingi ni teknolojia zinazofanana katika mambo mengi, na majaribio ya Korea Kaskazini ya mifumo ya makombora ya ballistic yamekuwa na mafanikio zaidi kuliko hiki ambacho wamekifanya. Shirika la kijasusi la Korea Kusini limesema linaamini kwamba uzinduzi huo wa Jumatano huenda hukufaulu kwa sababu Korea Kaskazini iliharakisha maandalizi na kujaribu kubadilisha njia ya ndege. Mbunge wa Korea Kusini na mwanachama wa chama tawala Yo Sang-bum aliwaambia waandishi wa habari kwenye TV ya moja kwa moja. Akitoa mfano wa huduma ya kitaifa ya ujasusi NIS, Yo alisema katika mkutano huo kwamba Kim Jong Un anaamini kutazama jaribio hilo akiwa umbali wa kilomita 1.3 kutoka eneo la uzinduzi wa Tongchang-ri, satellite ya Korea Kaskazini ambayo inaaminika kuwa na urefu wa mita 1.3 sawa na futi 4.3 na uzani wa kilo 300 sawa na paundi 661. Yo alisema, akiongeza kuwa inaamini kuwa na uwezo wa kufanya kazi ya upelelezi na azimio la juu la mita 1. NIC inaamini kuwa roketi hii ni chombo kipya kinachotegemea injini ya ICBM, mbunge huyo alisema. NIS inaamini itachukua angalau wiki kadhaa kwa Korea Kaskazini kufanya uzinduzi wa pili, ingawa inawezekana kidogo ikiwa masuala si makubwa. Korea Kaskazini imefanya majaribio kadhaa ya makombora ya balistiki katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, ambayo wachambuzi wamesema yameonyesha kukomaa katika mpango huo. Jaribio la kombora jipya la balistiki linalohama mabara ICBM mnamo mwezi wa Aprili lilionyesha kuwa Pyongyang inaweza kurusha makombora hayo kwa haraka zaidi iwapo kutatokea makabiliano yoyote ya nyuklia, wachambuzi wanasema. Uzinduzi wa Korea Kaskazini ulizua ving'ora vya mashambulizi vya anga karibu na Seoul karibu saa 12:30 asubuhi na kumesababisha mkanganyiko kati ya wakazi ambao wamezoea kutangazwa mapema majaribio ya mfumo wa tahadhari ambayo yamekuwa yakirushwa katikati ya mchana. Ving'ora vilifuatwa na ujumbe uliotumwa kwa simu za mkononi ukiambiwa watu wajiandae kutafuta makazi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein.